Ardhini LATRA ni taasisi ya umma.
Habari za wakati huu, mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo kutoka LATRA. Kama ilivyoada, mtazamaji, tunakutana hapa kufahamishana kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na sekta yako adhimu kabisa ya usafiri ardhini hapa nchini. Na kipindi cha leo, mtazamaji, kiko wilayani Kasulu, mkoa wa Kigoma. Kunani hapa leo? Katika kipindi hiki tunaenda kuangazia semina kwa maafisa usafirishaji waliopo wilayani hapa, ambapo semina hii imejikita ama inahusisha kuhusiana na uanzishwaji wa vyama vya ushirika kwa maafisa usafirishaji waliopo katika wilaya hii ya Kasulu mjini Kigoma.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA.
Mtazamaji, semina hii imeratibiwa kwa ufanisi kabisa na Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, mbunge wa Kasulu Mjini, na kuendeshwa kwa umahiri kabisa na maafisa kutoka LATRA pamoja na maafisa kutoka Jeshi la Polisi na wadau wengine wa sekta ya usafiri ardhini hapa nchini waliopo hapa wilayani Kasulu. Akifungua semina hii, Bwana Vumilia Julius Simbaye ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kasulu hapa mkoani Kigoma, yeye kwanza alimshukuru Mheshimiwa Profesa Ndalichako kwa jitihada zake za kuhakikisha kwamba maafisa usafirishaji katika jimbo lake wanapata elimu ya vyama vya ushirika, elimu ambayo itawasaidia kuwainua kiuchumi na kijamii. Lakini vile vile aliwasihi maafisa usafirishaji hawa kufanya kazi zao ama kutekeleza majukumu yao ya usafirishaji kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo ya usafiri ardhini hapa nchini.
Mheshimiwa Mbunge, nikushukuru sana kwa moyo wako huu wa kutukutanisha na hawa ndugu zetu leo ili waweze kupata mafunzo lakini na fursa. Yamkini mlikuja mkijua mnakuja kupata mafunzo, lakini pia mnakuja kuelekezwa fursa ambazo mnapaswa kuziendea ili mnapoendelea kujipambania na kuinua kipato chenu, basi muwe sehemu ya kuzitumia fursa hizo ambazo zipo kwa ajili yenu. Vyombo vya moto na vyombo vya usafiri tunavyovitumia vina masharti yake, na ni dhahiri kwamba masharti yale tunapoyakiuka yanatupelekea kwenye matatizo. Matatizo tunayokumbana nayo huko, naamini na miongoni mwenu huenda kuna baadhi mmewahi kukutana nayo. Mnakwenda kukutana na matatizo ama changamoto za ajali, na changamoto za ajali zinapelekea mambo mawili, kama sio majeraha basi ni kifo. Sasa kumbukeni kwamba vijana ni nguvu kazi ya taifa. Kwa vijana wengi wanapokuwa wanapungua kupitia matukio haya ya ama kukosa umakini, lakini pia kukosa elimu juu ya vyombo wanavyovitumia, ni hasara kwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimalizie kwa kuwashukuru ndugu zetu wa LATRA ambao kwa sehemu kubwa ndio ambao wamewezesha sasa hili tukio liweze kufika mwisho, kwa sababu profesa aliwapigia kelele, aliwaomba sana na wao wametekeleza. Tuwapigie makofi na tuwashukuru sana. Ndugu zangu, tunawashukuru sana, karibuni sana halmashauri ya mji wa Kasulu, na hawa ndio vijana wetu ambao sisi tunawategemea kwenye halmashauri hii. Kwa hiyo tuwaombe sana, mtakapokuwa mnapitia kwenye yale ambayo wanapaswa kuyaelewa na kuyasikiliza kwa makini, basi tuwaombe kwa Mwenyezi Mungu msisahau hata kitu kimoja cha muhimu, ili waondoke na kila kitu, na baadaye wakienda huko na sisi tuone sasa mabadiliko yanatokea ndani ya halmashauri ya mji Kasulu.
Mtazamaji, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, mbunge wa jimbo la Kasulu Mjini hapa mkoani Kigoma, yeye kwanza anawakumbusha kuhusiana na lengo ama dhumuni la semina hii, lakini vile vile Mheshimiwa Ndalichako hapa anaelezea faida ama manufaa ya maafisa hawa wasafirishaji kujiunga na chama cha ushirika ambacho kitawasaidia sana katika shughuli zao za kila siku.
Nianze kwa kushukuru kwa dhati LATRA makao makuu chini ya uongozi makini wa mkurugenzi mkuu wa LATRA kwa kweli kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Kwa hiyo nimekuwa nikimuomba sana, naomba uje utoe elimu kwa maafisa usafirishaji wa Kasulu. Kwa hiyo kwa kweli nawashukuru sana sana LATRA kwa kufika Kasulu. Sasa ndugu zangu, kwa nini nilikuwa naomba LATRA waje? Wote mnafahamu changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza. Wakati mwingine kunakuwa labda na operation, mambo yanakuwa ni vurugu, lakini nishukuru sana jeshi la polisi kupitia afisa wetu usafirishaji wa wilaya Wamekuwa wanatoa ushirikiano changamoto zinapotokea, lakini sasa nikaona kwamba hii amsha ya kila mara haina afya. Tujue hasa kwani vijana wangu wanakosea wapi, ili wajue yale ambayo wanatakiwa kuyafanya. Lakini pia vijana hawa wanahitaji kujiendeleza. Wengi wako kwenye mikataba na mikataba mingine ni migumu, hata akiugua siku moja inakuwa ni changamoto. Sasa nafahamu kuna fursa ambazo mnaweza kupata kutoka LATRA ambazo zikawasaidia. Kwa hiyo pamoja na kupata elimu mkafahamu vizuri LATRA, fursa zilizoko, changamoto zilizopo, lakini kubwa zaidi ambalo nataka muondoke nalo ni swala la kuanzisha ushirika. Mimi nataka kupitia semina hii ambayo nimeipigania kwa muda mrefu, basi hata nitoke na kitu niseme kwamba hii historia inaenda kuandika historia katika kuongezea kipato kwa maafisa usafirishaji.
Fursa imefunguliwa ya uwekezaji katika usafiri wa waya. Asante Rais Samia. Mifumo ya kielektroniki imeboresha utendaji wa kazi za LATRA na watoa huduma.
Mtazamaji, Bwana Salum Pazzy ni mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano LATRA, ambapo katika semina hii Bwana Pazzy alimwakilisha CPA Habibu Juma Suluo, mkurugenzi mkuu wa LATRA. Na Bwana Pazzy yeye alielezea dhana nzima ya vyama vya ushirika katika swala zima la udhibiti wa sekta ya usafiri ardhini hapa nchini.
Elimu ya ushirika kwa dhana ya udhibiti. Tumetumia vipi hii elimu ya ushirika au dhana ya ushirika ili kurahisisha kazi za serikali, lakini pia kazi zenu ninyi wafanyabiashara. Kuna Kiswahili kinasema kidole kimoja hakivunji chawa, au umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Lakini kule kwetu tunasema kalimona mpamba. Sijui kama mnajua usemi. Yaani kazi na dawa. Tunapojituma tunastahili pia kupata chochote, si ndio? Huwezi kufanya tu kazi moja kwa moja. Hata gari usipoweka mafuta haiwezi kuendelea kukuhudumia. Itafika hapo wapi? Kama itafika Buhigwe, itafika wapi? Itazimika, mambo hayawezi kuendelea. Kwa hiyo tunafahamu kabisa kazi kubwa ambayo mnaitoa, huduma nzuri ambayo mnaitoa, kwanza lazima izingatie sheria, kwa sababu kazi yoyote ile bila kufuata utaratibu inakuwa ni vurugu. Sasa kwenye dhana hiyo hiyo ya kuweza kuwa mnafuata sheria, basi tukagundua kitu kingine kama serikali kwamba bodaboda wenyewe kwa wenyewe kwenye vijio vyao wana sheria zao na wana kanuni zao. Uongo kweli? Kuna vitu ambavyo pale mmekubaliana. Kwa mfano, ukisikia tunapakia kwa zamu, wewe ukienda pale unasema nataka pikipiki, ukamwambia brother tunapakia kwa zamu. Na yule akijidai anavunja ule utaratibu, wenzake watamzomea, watamshughulikia pale, kuna mwenyekiti, si kamati ya nidhamu na nini, mnajijua wenyewe, si ndio? Sasa serikali baada ya kugundua hilo ikagundua kwamba ninyi ili muweze kufanya kazi vizuri mnatakiwa msaidiwe kutii sheria. Mheshimiwa Rais amesema tuwawezeshe kiuchumi. Katika kulitekeleza hilo sasa, mkurugenzi mkuu wa LATRA anaitwa CPA Habibu Juma Suluo akasema wasafirishaji ili tuweze kuwafanya waende vizuri kwenye kazi zao, kwanza tuwape nguvu. Lakini hatuwezi kuwapa nguvu kiholela. Nguvu maana yake nini? Sisi tunafungua ofisi kila sehemu kutoa leseni. Kumbe hizo leseni tunaweza tukawa tuna uwakala wa kutoa leseni. Kama ninyi mmejiunganisha, mna ushirika ambao, kwa sababu ukiita ushirika maana yake nini? Maana yake ni chombo ambacho kinatambulika rasmi na serikali. Umesajiliwa kwa mujibu wa kanuni za ushirika, unaruhusiwa sasa kumiliki mali, unaruhusiwa kukopa benki. Kwa hiyo sasa tukaweka utaratibu kwamba tukaboresha kanuni zetu za kutoa leseni, kuruhusu sasa uwakala wa leseni. Ushirika pia ni jumuiya ya hiari, yani wala hamna mtu analazimishwa kuingia kwenye ushirika. Kwa hiyo tukiweza kujiunga kwa namna hiyo, basi tukiweza kuwapa na account pia tutaweza kuwahimiza, jamani, sheria ambazo muasisitize wanachama wenu wafuate, 1, 2, 3.
Mtazamaji, Bwana Ibrahim Katenza yeye ni afisa ushirika kutoka halmashauri ya mji wa Kasulu, ambaye hapa anawaelezea maafisa hawa wasafirishaji kutoka hapa Kasulu mkoani Kigoma kuhusiana na taratibu wanazopaswa kuzifuata ili kuweza kuunda ama kujiunga na vyama vya ushirika.
Chama ili kiundwe lazima wapatikane watu waliofanya tunasema uamuzi wa hiari. Uamuzi wa nini?
Oya.
Nimesema ushirika hamna kulazimishana, kwamba sisi tunataka kuunda nini? Chama cha ushirika. Sasa watu wanaokusudia kuanzisha chama cha ushirika wakishafanya uamuzi wa hiari watatoa taarifa kwa afisa ushirika wa eneo lao. Mkishatoa taarifa kwangu au ofisi ya ushirika, kinachofuata ni kuitisha mkutano mkuu. Kwenye huo mkutano mkuu tunafanya nini? Unaitwa mkutano mkuu wa chama husika. Watapaswa kufanya mkutano mkuu wa kuunda chama ambao utaitwa mkutano mkuu wa uanzilishi. Huo mkutano mimi ndiye nitakuwa mwenyekiti wa huo mkutano. Katika huo mkutano tutajadili mambo mengi. Miongoni mwa mambo tutakayojadili kwenye huo mkutano ni pamoja na kuchagua viongozi wa muda, bodi ya muda itakayokuwa na watu kuanzia 5 mpaka 9 kati ya hapo. Huo mkutano ukishachagua wale viongozi, kazi ya hao viongozi ni kuhakikisha wanasimamia taratibu za kuanzishwa kwa chama. Tuko pamoja? Yaani mkishanichagulia yule yule na yule 6, 5 au 9, inategemea na wingi wa watu. Hao watu ndio nitakaa nao mezani, tutaelekezana na ndio watakaosimamia A to Z utaratibu wa kuunda nini chama. Kuna fomu za kujaza, kuna uandaaji wa rasimu ya katiba. Tuko pamoja? Sasa huku kwenye kikundi si mnaitaka katiba eti? Kwenye chama hatuiti katiba, tunaita masharti. Umeelewa? Kwa tunakutana na hao viongozi, hiyo bodi ya muda kuunda nini? Masharti. Baada ya hapo kutakuwa na mkutano wa kujadili mapendekezo ya bodi. Si tuliunda bodi jamani? Ile bodi ikaenda kutekeleza mambo. Ikishatekeleza mambo, kujaza kila kitu, fomu mbalimbali, watarudi tena kwenye mkutano wa wanachama wote wanaokusudia kuunda chama. Wanakuja kufanya nini? Wanakuja kuwaambia kitu gani kilichoko kwenye zile fomu. Kama ni masharti, masharti yote yatapitiwa kuanzia sharti la kwanza mpaka la mwisho. Mkishapitisha ndio inakuwa rasmi sasa kwa ajili ya kusajili. Baada ya hapo usajili utafanyika. Ukishafanyika, mwishoni kule utafanyika mkutano mkuu wa kwanza. Miongoni mwa majukumu ya huo mkutano mkuu wa kwanza ni pamoja na kuwaonyesha wanachama kwamba hati ya usajili ni hii hapa. Na baada ya hapo ule uongozi wa muda ulioshughulikia uanzishaji wa chama utakuwa umekoma pale. Maana yake uongozi wao utakuwa umeishia wapi? Pale. Huo mkutano mkuu utatakiwa kuchagua viongozi wengine. Ni rahisi sana, ni hizo hatua tu ambazo nimezitaja.
Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee.
Mtazamaji, wadau wa semina hii ambao ni maafisa usafirishaji hapa Kasulu mkoani Kigoma wana yapi ya kusema kuhusiana na utayari wao wa kuanzisha chama cha ushirika mara baada ya kupata elimu kutoka kwa maafisa wa LATRA?
Kwa elimu niliyoipata hapa ni elimu nzuri sana, kwa sababu kwa mazingira ya kawaida tunajikwamua si wenyewe kiuchumi, na hasa tuwashukuru maafisa wa kutoka LATRA kwa elimu hii waliotupatia. Kwangu mimi ni fursa mojawapo ambayo inaweza kuwa imenijenga kiakili, na pili naweza nikaitumia nafasi hii kuelimisha wengine ambao hawajafika kwenye hii semina.
Mshukuru kwanza Joyce Ndalichako, profesa wetu ambaye ni mbunge wetu, kwa kutuletea semina inayohusiana na mambo ya LATRA na pia SACCOS. Niseme tumekuwa Kasulu muda mrefu, hii fursa hatukuwahi kuipata hata siku moja, lakini leo tumeipata, na tulikuwa hatujui chochote kile kuhusu SACCOS.
Lakini leo tumejua kwa SACCOS ina manufaa gani. Manufaa ya kwanza tumeambiwa SACCOS inaweza kikawa ni kikundi ambacho kinaweza kikamuinua mtu mmoja mmoja kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine, yani kutoka kwenye kipato cha chini kwenda kipato cha juu kidogo. Kwa maana hiyo sasa tumejifunza kwamba tunapotengeneza vikundi ambavyo ni vya SACCOS tunaweza tukanufaika kupitia vile vikundi.
Kwa kweli mimi nianze kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuhamasisha watendaji kazi wake ambao anawasimamia katika sekta ya serikali waweze kusambaa katika maeneo mbalimbali ya nchi ili waweze kufikisha ujumbe kwa raia wake ili waweze kutii sheria bila shuruti. Lakini pia nimshukuru mbunge wetu wa Kasulu Mjini Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako kwa kutuletea semina hii ambapo ametuletea vitengo mbalimbali vimetupa elimu ya kutosha. Moja, ametuletea LATRA, lakini pili ametuletea jeshi la polisi. Katika swala la ushirika ni swala pana sana, hivyo linahitaji tukutane. Nitashawishi kijiwe changu tuweze kutembelea afisa ushirika katika wilaya yetu ya Kasulu ili tuweze kupata elimu ya kutosha namna gani ya kuanzisha kikundi cha ushirika, kwa sababu kikundi kama kikundi cha kijiwe tayari tunacho, lakini katika upande wa ushirika nitasimama mimi kama mwenyekiti na katibu wangu na mhasibu wa kijiwe, tutaenda kwa afisa ushirika ili tupate elimu zaidi ya ushirika ili tuweze kutengeneza kikundi cha ushirika ili tuweze kupanda ngazi za juu.
Kwanza nipende kutoa shukurani sana sana kwa viongozi wa ushirika. Swala hili la ushirika tumelipokea sana na tumelifurahia na nadhani tutalitekeleza. Swala hili ni fursa ambayo kwa mara ya kwanza sisi kuiona kwa bodaboda Kasulu. Naamini kwa swala hili sisi tuko tayari na tutalitekeleza vizuri. Kwa ujumla nahisi inaenda kutuinua kiuchumi, kwa sababu tunapoweka swala la ushirika tukishirikiana, kila mtu anajua mnapokuwa na swala la ushirika na mkashirikiana kwa pamoja, kila jambo ni lazima linyoke. Kwa fursa yetu hii ya ushirika nadhani tutakuwa pamoja, tutaungana, tutaishughulikia kadiri inavyotakiwa. Na fursa hii tuliyoipata upande wa ushirika, hususan kama mapato ya LATRA, na sisi tutakuwa na asilimia fulani tutakayofaidi kutoka kwenye LATRA. Nadhani sasa kwa hali hii tumeipokea sana na nadhani imekuwa ni fursa nzuri sana kwetu.
Mtazamaji, Bwana Adam Sigala yeye ni afisa mfawidhi wa LATRA mkoani Kigoma, ambaye hapa alitumia fursa hii ya semina hii ambayo imeandaliwa kwa maafisa wa usafirishaji hapa wilayani Kasulu mkoani Kigoma na kuwakumbusha maafisa wa usafirishaji hawa kuhusiana na umuhimu wa ukataji wa leseni za LATRA.
Ifahamike kwamba mnamo mwaka 2009 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilifanya marekebisho ya sheria yake ya leseni ya usafirishaji ili kuweza pikipiki za magurudumu mawili ambao almaarufu kama bodaboda na bajaji kuweza kutumika kama vyombo rasmi vya kusafirishia abiria ndani ya nchi. Hii inaonyesha ni jinsi gani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyoweza kutambua kwamba pikipiki na bajaji ni fursa nyingine kwa vijana wetu na jamii nzima ya Kitanzania. Hilo lazima tuishukuru nchi kwa sababu bila ya kubadilisha sheria hiyo mwaka 2009, hii shughuli ambayo tunaifanya hapa isingeweza kutimia kwa mujibu wa sheria. Kutokana na mabadiliko hayo, mamlaka ambayo ilikasimishwa majukumu haya ya kuweza kutoa leseni hizi za usafirishaji ilikuwa ni mamlaka enzi hizo inafahamika kama SUMATRA, lakini saizi inafahamika kama LATRA, ambayo mnamo mwaka 2010 kanuni zilitungwa ili kuweza kuona ni jinsi gani hizi leseni za usafirishaji zinaweza kutolewa nchi nzima. Sheria hii inazungumza kwamba kwa mujibu wa kanuni na sheria yake ni kwamba mtu yeyote ambaye anahitaji kufanya shughuli ya usafirishaji kwa njia ya pikipiki, bodaboda na bajaji, sharti namba moja lazima awe na leseni ya usafirishaji ya LATRA. Hii ni leseni ya biashara ya kufanya shughuli ya kusafirisha abiria. Huwa maswali mengi huwa tunakutana naye tukija vijiweni kwenu kwamba hii LATRA ni nini, mbona mnatusumbua? Hii ni leseni halali ambayo inawapa uhalali wa kufanya shughuli ya biashara ya kubeba abiria. Ifahamike kwamba ilirasimishwa rasmi mwaka 2009 na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mtazamaji, fursa zote hizi adhimu kabisa ambazo Wanazipata maafisa wasafirishaji hapa nchini ni matokeo ya dhati kabisa ya utekelezaji wa maono ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kila siku anatamani maafisa wasafirishaji na vijana kwa ujumla kuwezeshwa kiuchumi. Na LATRA kama taasisi ya umma ambayo ipo chini ya Wizara ya Uchukuzi inaongozwa Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa imetekeleza maelekezo ama maono haya kwa vitendo kabisa, na ndio maana inaendelea kufanya jitihada mbalimbali za kuwafikia wadau hawa ama maafisa hawa wasafirishaji kote nchini.
Oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA.
Mtazamaji, hivi sasa tunaingia katika kipengele pendwa kabisa cha swali la wiki, na kabla ya kwenda kufahamu swali la wiki hii, nikukumbushe kidogo kuhusiana na swali la wiki iliyopita. Wiki iliyopita, mtazamaji, tulitoa swali lifuatalo: tutajie viongozi watatu tu ambao walitembelea jengo la LATRA katika maonesho ya biashara ya kimataifa maarufu kama Sabasaba yaliyofanyika jijini Dar es Salaam. Na mshindi wa swali hilo, mtazamaji, ni Bwana Ali Katala. Kongole sana kwako Ali Katala, na wewe mtazamaji ambao unatufuatilia hivi sasa unaweza kuwa mshindi wa swali la wiki hii. Mtazamaji, na swali la wiki hii linasomeka kama ifuatavyo: tutajie taratibu zinazopaswa kufuatwa na maafisa usafirishaji ambao wana nia njema ya kujiunga pamoja na kutengeneza chama chao cha ushirika.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora.
Mtazamaji, kufikia hapa ndio tamati ya kipindi hiki cha usafiri na maendeleo kutoka LATRA kwa siku hii ya leo. Ningependa kabisa kuendelea kuwa nawe, lakini kama ujuavyo wakati ni ukuta na ukishindana nao utaumia. Mtazamaji, kumbuka leo kipindi hiki kilikuwepo hapa wilayani Kasulu mkoani Kigoma, ambapo tumekuwa tukiangazia kuhusiana na semina iliyoandaliwa mahususi kwa maafisa wa usafirishaji waliopo wilayani hapa Kasulu mkoani Kigoma, ambapo umemuona na kumsikia Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, mbunge wa jimbo la Kasulu mjini hapa mkoani Kigoma, ambapo amefanya jitihada kubwa sana za kuweza kuratibu semina hii mahususi kwa ajili ya kuwapatia maafisa usafirishaji waliopo wilayani hapa Kasulu mkoani Kigoma kuhusiana na umuhimu wa maafisa hawa kujiunga na vyama vya ushirika ili waweze kujiinua kiuchumi na kijamii. Hakika Mheshimiwa, umefanya jambo jema na la kuigwa. Mtazamaji, kipekee kabisa ni shukuru timu nzima ya maandalizi ya kipindi hiki cha usafiri maendeleo kutoka LATRA ikiongozwa na Bwana Salum Pazzy, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano LATRA. Lakini vile vile nikukumbushe tu mtazamaji, usisite kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama ambavyo unaona katika mitandao yetu hapo chini, lakini vile vile kufahamu kuhusiana na huduma mbalimbali ambazo mamlaka hii inazitoa unaweza ukazipata kupitia tovuti ya mamlaka inayopatikana kwa anwani ya www.latra.go.tz. Lakini vile vile usisite kutupigia kwa namba bila malipo ambazo ni 0800 110019 ama 0800 110020. Hadi wakati mwingine, LATRA pamoja kwa usafiri bora.
Usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA.
Kuna ndugu yangu, kuna mambo vinanichanganya changanya mimi ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Important issue hii. Amini nachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, bodaboda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA Uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali. Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa.
Ndio. Baba, sasa hivi ngoja. Ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA eh?
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi endelee.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora.